Sana sana kamati ya mashindano, bodi ya ligi pamoja na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kutokana na kazi nzuri walioifanya hadi leo tumefika hapa. Tarehe 13 imefika. Tarehe 13 imefika. Unajua anasema watu siku hazigandi. Tarehe 13 imefika mwezi wa 9 na ligi kuu ya Zanzibar imeanza ambayo tunaita PBZ Zanzibar Premier League. Tunashukuru sana, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wapenzi wa football Zanzibar kwa kujitokeza kwa wingi, na hii inatupa sisi hamasa kutokana na kuwa kweli mwitikio wa kuona kuwa sasa mpira unarudi kwa jamii na jamii kweli imejitokeza kuona kuwa wanakuja wengi zaidi. Lakini pia shukrani za dhati kabisa kwa timu zote mbili kwa mchezo mzuri ambao wamecheza, pamoja na kuwa imeonekana kuwa yule ambaye siku zote husema kuwa the most experienced ndio yule ambaye atashinda. Na kama unavyofahamu, tutake tusitake, kuwa Ngome hii ni mara yake ya kwanza kucheza Premier League, lakini Zimamoto amekuwepo muda mrefu. Kwa hivyo imeonyesha kuwa uzoefu wa Zimamoto umeweza kuonyesha tofauti baina ya timu mbili hizi katika mchezo. Lakini shukrani zangu za dhati kabisa kwa kamati ya uhamasishaji, lakini pia na kwa wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wapo katika kuitangaza ligi kuu ya Zanzibar, mkiwemo nyinyi waandishi wa habari. Kwa shukrani zangu za dhati kwenu.
Mheshimiwa Rais, tutarajia nini katika michezo inayofuata?
Moja ni kuwa tukubali kuwa tuone mchezo mzuri kabisa, yani soka lile la Zanzibar, wenyewe mnasema soka, mpira biriani, mpira pilau, lakini pia sasa hivi tunataka tuje na faluda ndani yake tuweke na custard na mambo kama hayo juu yake, sio? Kwa sababu ukishakula anasema baadaye upate na ile wanaita dessert. Kwa hiyo hiyo yote itakuwepo, lakini pia ombi langu kubwa kwa waamuzi kuhakikisha kuwa wanaamua kwa haki na kuzitafsiri inavyostahiki na ipasavyo sheria 17 za mchezo huu wa futuboli. Lakini pia niwaombe sana sana washabiki, wapenzi wa timu kuja kwa wingi, kuja kuona, ili sasa ile hamasa yao mpira utazidi kuwa mzuri, ili mwisho wa ligi yetu hii kuona kweli yule bingwa anaopatikana basi ni bingwa wa kweli na alifanya kazi nzuri.